Serikali inamulikwa kufuatia ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu serikalini kuhusiana na umiliki wa teknolojia inayotumika katika bima ya SHA. Ripoti ya Nancy Gathungu imedokeza kuwa makato ya asilimia 2.5 yanayotolewa na Wakenya kupitia bima ya SHA yanatumika kulipia mfumo wa teknolojia kupitia akaunti isiyofahamika. Rais William Ruto amepinga vikali madai hayo.
Wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. Because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali.
Licha ya maswali kuibuka kuhusiana na kampuni zinazosimamia teknolojia hiyo ikiwemo Apiero iliyosajiliwa miezi michache kabla ya kupewa kandarasi hiyo, Ruto hakusita kutetea kampuni hizo.
Nimefanya consortium kubwa, tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA.
Akitetea bima hiyo ya afya, Ruto amewasuta vikali wanaopinga bima ya SHA.
Hata mujaze magazeti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba? Hii haiwezekani.
Sio Ruto tu aliyeonekana kuikosoa ripoti ya Nancy Gathungu.
Tusipotoshwe na hadithi ambazo zitaenezwa. Tuwe na bima yetu ya afya ambayo itakusimamia wewe binafsi na familia yako.
Viongozi hao walizungumza hayo wakati wa mazishi ya mbunge wa Malava Malulu Injendi aliyeombolezwa kama kiongozi shupavu. Injendi aliaga dunia mwezi jana akipokea matibabu hospitalini. Ian Keitani, runinga ya K24, Nairobi.